J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, niko na Nasoro hapa aliyekuwa mgombea udiwani bwana. Tumeona wiki kadhaa nyuma hapo, wiki moja nyuma tuseme, wengi wamemposti Privadinho na baadhi wengine wa Yanga, wadau wale wa Young Africa walikuwa wakimposti Nasoro, lakini moja wapo ni kuweza kumtia nguvu kwenye kile ambacho kilichotokea. Tuna imani katika uchaguzi unaofuata ndugu yetu atapita kwa kishindo kikubwa sana. Shabiki wa Young Africans kwenye uzi wa Morocco leo bwana, kwa sababu yeye ni mdau wa soka. Tunaenda kuongea naye kile ambacho kinachoendelea hivi sasa klabu ya Young Africa. Moja, ishu ya Clement Mzize, lakini jambo la pili kwenye hatua za awali kule CAF kupangwa na timu kutokea pale Angola Wiliete, ndicho kitu ambacho tunaenda kukizungumzia sasa hivi. Nasoro, vipi?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Na kweli mimi nilikuwa mgombea udiwani ila kula zikutosha. Mimi nimeanguka, mwenzangu kapita. Ila kumtakia kila la heri aliyopita, Mungu amjalie aitengeneze Kiburugwa yetu.
Sawa sawa. Wewe upo moja kati ya watu ambao sasa hivi mna support.
Haya, tuna support kanuni ya CCM ipo kitu kimoja. CCM tofauti na vyama vingine. Wewe ukishakosa kula zako kama hazijatosha, inabidi uungane na mwenzako umpe support apite.
Tuanze kwenye soka moja kwa moja, ndio kitu ambacho tumekutafuta Nasoro. Kitu kikubwa bwana, tunaona Yanga Afrika bwana mmeikataa ofa ya Mzize. Jana tumeona mmeposti mmeikataa ofa ya Mzize, halafu sasa hivi kuna dakika hizi kadhaa hapa mmeandika ofa imeingia. Tuelewe nini sasa Yanga Afrika? Yaani Yanga Afrika tuelewe nini? Na kingine kitu ambacho kipo, inaonekana kama upande wa management yake hivi wao wako tayari kumuuza mchezaji. Wanadai mchezaji yeye yuko tayari kuondoka Yanga Afrika, lakini upande wa Yanga mnaonekana kama mnakaza. Jana mmesema ofa imekataliwa, leo mnatupostia mnasema ofa imeingia.
Labda nikwambie kitu kimoja. Management yake wanasema Yanga ndio wanakataa kumuuza Mzize. Hilo si kweli. Hilo si kweli. Ila biashara yoyote inauzwa kwa faida. Biashara yoyote haiuzwi kwa hasara. Si ushanielewa? Wao wanachotaka sehemu aende Mzize, sehemu wanaotaka wao manufaa ya wao. Yanga apate manufaa. Kitu hicho Yanga hawezi kukubali. Si ushaelewa?
Uelewa vizuri kabisa Nasoro.
Kuna timu ilifika dola 900,000. Sawa. Kuna timu imefika dola 600,000. Kwa mfano Babu Ali, wewe unaenda wapi? Kama wewe ndo klabu, wewe ndo rais wa klabu.
Kwenye pesa nyingi yeye bila shaka.
Ndio Yanga walikukutaka huko kwa dola 900,000. Management ya Mzize wamesema kule mchezaji wao hawezi kwenda. Si ushaelewa? Na Yanga wakazungumza management ya Mzize, wanataka Yanga wakubali kwenye dola 600,000. Na Yanga wao wamesema na sisi hiyo hatuchukui. Si ushaelewa? Kwa hiyo hapa kuna kubishana kwa maslahi. Wakala wa Mzize anataka maslahi apate yeye, klabu isipate maslahi, alafu baadaye waanze kuongea wameuzwa bei rahisi. Si tunawajua. Si ushaelewa? Na sasa hivi ofa, umesema ofa imeingia. Kuna vilabu vingi sasa hivi wanatuma ofa ya Clement Mzize. Si ushaelewa? Kwa hiyo Yanga anaendelea kuangalia ofa. Leo Yanga anaendelea kuangalia ofa. Ofa gani mzuri? Kama timu itaufikia hela anayotaka Yanga Afrika, Mzize atauzwa. Kama timu haijafikia sawa hela anayotaka Yanga, hatauzwa. Kwa sababu sisi hawezi kutulazimisha mtu Mzize auzwe. Kwa sababu Mzize ana mkataba na Yanga Afrika. Yanga wanaweza kuamua si hatuuzi. Hakuna mtu yoyote atasema chochote.
Mzize thamani yake ni ipi Nasoro? Maana sasa hivi inazungumzwa Yanga bila bilioni 2 huwezi kumpata Mzize. Imekuja ofa, tumesikia kwenye tetesi Esperance de Tunis wao wametuma ofa ya dola milioni 1. Sawa sana bilioni 2 za Kitanzania.
Labda ndio hii ofa ambayo Yanga Afrika ameposti muda sio mrefu kwamba ofa imeingia.
Hii sasa hivi sijajua kwa sababu Yanga ndio wameposti sasa hivi. Kwa hiyo sijajua. Lakini jana ofa ya hiyo timu unayosema ya Tunisi, ofa ilikataliwa jana ofa yao. Labda pengine sasa wametia ofa nyingine. Mzize anaanziwa dola 900,000 kwenda juu.
Ndio wao wametuma dola milioni 1.
Sawa. Kama ametuma dola milioni 1 inawezekana klabu wamekubali. Susha.
Thamani ya Walid Mzize bilioni 2.
B2 ndio thamani ya Mzize. Alafu pili, kuna vishakunaku wengi wanaingilia. Mimi nashangaa mpaka wachambuzi wanaacha kuchambua mpira, wanakuambia Mzize auzwe au aangaliwe Mzize atashuka kiwango. Nikuulize Babu Ali, mbona hawa wachambuzi hawakuwepo kwa Shomari Kapombe?
Wachambuzi wamegawanyika, kwani hata kipindi Mpanzu mnasema hana mkataba, kuna wachambuzi walikuwa upande wenu kweli nao wanashinikiza upande wa Simba?
Nisubiri basi. Hawa wachambuzi wanaong'ang'ania Mzize auzwe, Mzize auzwe, Mzize anaonewa, Mzize anaonewa. Mbona kipindi anaonewa Shomari Kapombe hawa wachambuzi walikuwa hawapo? Hakuna hata mchambuzi mmoja alitoka kusema Shomari Kapombe eti nani Aishi Manula.
Ah, okay, unamzungumzia Aishi Manula.
Kipindi Aishi Manula, mbona hawakuwepo wachambuzi? Sasa hivi wachambuzi unawasikia wanaongea Mzize anaonewa, Yanga hataki kumuuza Mzize, watashusha kiwango cha Mzize. Mbona kwa Aishi Manula hawa wachambuzi hawakuwepo? Hawa wachambuzi wanatumwa. Manula kaka muda gani hajacheza? Kuna timu zilimtaka Manula, watu walimuuza. Sio hakumuuza. Mbona watu hawakuingilia? Watu walinyamaza kimya. Kwa hiyo swala la Mzize waachiwe wenyewe watu wa Yanga Afrika. Si ushaelewa? Klabu ya Yanga ndio itaamua Mzize auzwe au asiuzwe. Na pili, ofa inapelekwa kwenye klabu. Ofa haipelekwi kwa wakala. Si ushaelewa? Ofa zote zitapelekwa kwa wakala. Yanga watahusika nazo. Yanga watahusika, ofa itaenda moja kwa moja klabuni.
Sawa, lakini kumekuwa na mvutano mara nyingi kwa huyu wakala wachezaji wake ndani ya Yanga Afrika. Tuliona kwa Faisal Salum, sasa tumeona kwa Mzize. Labda hii ni kutokuwa na maelewano naye mazuri kwenye masuala ya uuzaji wa wachezaji, maslahi ya wachezaji kwa ujumla.
Hilo swala la Faisal mimi siwezi kuliongelea, lishaisha. Na Faisal na Mzize vitu vili tofauti. Faisal alikuwa analazimisha kuondoka.
Wakala wake ni huyu huyu.
Ndio huyu huyu, mimi silazimishi, ila Mzize ana mkataba na Yanga Afrika tena wa mwaka huu mmoja. Sasa ukiniambia wakala wake yeye kashika makali, Yanga ameshika mpini. Si ushaelewa? Huyo wakala unaomzungumza yeye kashika makali, Yanga kashika mpini, na ndio maana unamuona anaenda kujilizaliza kwenye maredio. Wewe umesikia Yanga ameenda kwenye maredio analalamika? Analalamika nani? Si ndio wakala wake anaenda kwenye maredio?
Wakala bwana anasema yeye Mzize tangu msimu unaanza alishamwambia ikipatikana timu basi yeye ampambanie aondoke, kwa sababu ataenda kuonyesha uwezo mzuri, na ndio kitu ambacho kimetokea. Kwamba anasema mchezaji alikuwa tayari kwamba kuondoka ndani ya Yanga Afrika kama ikitokea.
She wangu, Yanga hawana shida ya Mzize kukosa kumwachia. Yanga hawamlazimishi Mzize abaki Yanga Afrika. Yanga wanachokiangalia thamani ya Mzize. Si ushaelewa? Nimekuambia ikifika timu kuanzia bilioni 2, B2 kwenda mbele, Mzize anaondoka Yanga Afrika. Lakini ukisikia timu ipo chini ya B, Mzize hawezi kuondoka. Huo ndo msimamo wa Yanga wote. Na wewe unawajua Babu Ali, Yanga akikaa kwenye msimamo wao.
Kama hivi mmetupostia sasa hivi kwamba ofa imeingia.
Saizi mchana imeingia ofa nyingine. Kwa hiyo wakala atulie. Yanga ofa gani ataikubali? Saizi mchana imeingia ofa nyingine. Ofa zinazidi kuja. Kwa hiyo Yanga ndo atakaa atafanya mchakato. Sio wakala anakotaka eti dola 600,000 kwa vile kawadiwa donge nono, Mzize akienda atapata hela, basi Yanga wamfuatishe yeye anavyotaka. Yanga sio hivyo, Yanga ipelekwi.
Kwa maslahi mapana ya taifa, semaji la CAF Ahmed Ally anasema kwamba ni wakati sahihi mimi kuingilia kati sakata la Sheikh Walid kuhakikisha kijana anaenda kutimiza ndoto yake ya kucheza nje ya nchi, na ingilia kati kuhakikisha kijana anauzwa kwa thamani yake halisi Na sio bei za kukurupuka ili kukwamisha biashara makusudi. Haiwezekani kila mchezaji akitaka kuondoka kwenu ianze vita. Kwa Mayele tulijua bahati mbaya, kwa Faisal tukasema haitojirudia tena, na sasa kwa Walid haikubaliki. Kuzuia mtu asitimize malengo yake ni unyonyaji, na unapotaja bei isiyoendana na uhalisia ni lugha ambayo ilijificha kumwambia mtu siuzi bidhaa hii. Hili siwezi kulifumbia macho. Tulimnusuru Mayele, tukamkomboa Fei, na sasa ni zamu ya Walid. Kwako Walid, wewe endelea kupigania Tanzania, sisi tunapambana nao na mwisho wa siku tutakukabidhi ushindi inshallah. Ahmed Ali.
Sasa wewe unamwona huyo ana akili? Mimi nakuuliza ana akili.
Kwa nini sasa?
Kwa nini asimpambanie Aishi Manula kipindi yupo Simba? Aisha kuwepo Simba? Aisha kunyanyaswa Simba? Aisha kuna timu ziko hazimtaki Simba. Yeye alimpambania. Hawa ndio tunaita si waimba taarabu. Na kurudia tena Babu Ali, hawa ndio waimba taarabu. Sisi Yanga waimba taarabu kama hawa sio hawatusumbui.
Anasema
Kama yeye angejua mpambanaji, kama angeweza kupambania, angeanza kuipambania timu yake kwanza, imwachie Aishi Manula mwaka jana. Aishi Manula mwaka jana ilikuwa inamtaka Azam. Na wao wakamzuia, wakawa wanamweka benchi tu kumuulia kiwango chake. Cha kwanza ungeenda kumpambania. Kwani Aishi Manula hachezi timu ya taifa? Nijibu, hachezi.
anacheza
Kwa nini alishindwa kumpambania? Hawa ndo wanaume wenye asili ya kike.
kwa Mayele, kwa Faisal ni yale yale.
Kwa Mayele kaondoka, hakuna shida hapa. Mayele anaondoka Yanga, anaitambulisha jezi ya Yanga afu anaondoka. Huyu anafikiria kuimba taarabu sio mpira.
Tulisikia Mayele kwenye interview aliyofanya mwanzo pale.
Mayele kafanya interview gani? Mayele kaondoka Yanga kulikuwa na shida gani? Nani kagombana? Mayele alikuwa anagombana na mashabiki.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.